Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania wenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa.
Karibuni sana TLP makao makuu ya chama. Nayeongea mbele yenu naitwa Engineer Ivan Maganza, ni mwenyekiti wa vijana TLP Taifa au UVTLP. Nashukuru sana waandishi wa habari kwa kututembelea leo, na sisi tukasema kuna mambo tunataka tuendelee kushare na nyie ambayo yanaendelea katika kitaifa, lakini pia kuna mambo ambayo kama ajenda yetu sisi kama sisi chama au umoja wa vijana. Nadhani ni mwaka sasa umeshaanza, mwaka umeanza vizuri kabisa baada ya mwaka jana kumaliza uchaguzi, sasa hivi tunaenda kwenye zoezi la kujenga maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo sisi kama sisi umoja wa vijana tuna kitu cha kutaka kuongea baada ya kuona kuna mambo mengi sana yanaendelea kitaifa kuhusiana na mambo ajenda mbalimbali ambazo zimeibuka ghafla. Kwanza kubwa zaidi au kubwa sana ambalo limetusihi sisi tukasema tuchukue hii hatua, kwanza tumeona toka rais wetu huyu mpya, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa rais, amekuwa akihimiza sana umoja wa kitaifa, amekuwa akihimiza sana watu kuungana kwa pamoja na kufanya maendeleo ya kitaifa. Kwa hiyo tumeona ni mtu ambaye ana maono ya kuliunganisha taifa bila kujali itikadi za vyama, kujali itikadi ya imani ya mtu, au bila kujali mtu anatoka katika sehemu gani yoyote, ili mradi ni Mtanzania basi atahusika katika mambo yote yanayomhusu Mtanzania. Sasa tunaona mambo mengi yameibuka, na kiukweli kabisa sisi kama umoja wa vijana lilitushtua sana baada ya kuona kuna baadhi ya mabaraza ya vijana ya baadhi ya vyama yamekuwa kama yanabeba ajenda ambazo kihalisia kabisa kwa mtu ambaye ni msomi huwezi ukaleta ajenda ambayo ni kubwa ambayo haikuwepo kwenye ilani ambayo imepita ya sasa hivi inayotumika. Kama tunavyojua mwaka jana tulifanya uchaguzi na bahati nzuri ilichokuwa kimetokea, uchaguzi uliisha kwa amani na Chama cha Mapinduzi kilishinda. Baada ya kuwa kimeshinda, kwa maana nyingine wananchi walikuwa wameona waipe ridhaa iongoze nchi kwa kupitia sera au ilani yao ambao walikuwa wameiandika, ambayo hiyo ilani yao ambayo ina kurasa nyingi, hakuna sehemu imeandika kwamba inazungumzia jambo la katiba. Sasa hivi tumeona Bavicha, tumeona hata Chadema wameenda baadhi ya maeneo wameanza kuongea, wanataka katiba mpya, wanataka tume huru, wanataka vitu vingi sana. Sasa sisi tukaona sasa hivi kama taifa tuna vitu vingi sana, tuna miradi mingi sana ambayo inaendelea. Kiukweli kabisa tunaona kuna uhitaji mkubwa sana serikali ikawekeza nguvu kwenye hiyo miradi ili ikaweza kukamilika, ikaweza kunufaisha wananchi. Miradi ya SGR inaendelea, bwawa la Rufiji kule la umeme linaendelea, vyote hivyo vinataka hela. Tunaona leo waziri wa fedha anakimbizana huku na huku kujaribu kutafuta sehemu ambako tutapata hela ili kuweza kufanya maendeleo yakakamilika. Tunajua katiba wanaoitaka wao Bavicha sasa hivi halikuwa kama hitaji limekuja tu ghafla, lilikuwepo kwa kipindi cha nyuma, mchakato ulishaanza, lakini bahati mbaya uliishia nusu, uliishia njiani. Tunajua vizuri kabisa mchakato wa katiba ulikwama kwenye bunge la katiba baada ya kuwa wanasiasa wanavutana, nani anataka serikali mbili, nani anataka serikali tatu. Hakuna ajenda iliyokuwa inapita pale, waligombana kwamba wananchi wanataka maji au tuweke maendeleo fulani ya wananchi. Kwa hiyo huu mjadala wa katiba ulikwama, ulikwamishwa na wanasiasa wenyewe kwa kutaka serikali iundwe vipi, vyeo vikae vipi, ndio maana tulikwama. Kwa hiyo wananchi hawana shida na hili jambo. Wao ajenda yao kubwa sasa hivi ni kuangalia tunatoka wapi. Tumeshaingia uchumi wa kati wa chini, lakini tunataka twende uchumi wa kati wenyewe ule tunaotaka. Kwa hiyo lazima tuhakikishe miradi mikubwa inatekelezwa, lakini pia serikali na vipaumbele. Tunachosema sasa hivi hatuongelee Chama cha Mapinduzi kwa sababu Mtanzania yeyote yule, ilani inayofanyika hiyo ya Chama cha Mapinduzi ndio inayoongoza kwa nchi nzima, kwa mtu aliyekuwa na chama, asiyekuwa na chama na vyama vingine vyote. Hiyo ilani haina jambo la katiba. Katiba linatumia mabilioni ya hela. Tuliona ile iliyopita mwaka juzi iliyokuwa imeleta, ilitumia karibia bilioni 400 nadhani, na bado haikukamilika. Sasa tunataka tuone hawa Bavicha wao watuambie walienda kwa wananchi gani hawa waliosema kwamba ajenda yao ni katiba, kwa sababu sisi tunakaa na wananchi uraiani, hatujaona mwananchi akisema kwamba anataka katiba mpya. Wananchi mahitaji yao wanataka maji yawepo, wananchi mahitaji yao wanataka umeme uende vijijini, wananchi wanataka dawa mahospitalini na kila kitu kiende sawa. Kwa hiyo sisi tunasema hizo ni ajenda za Chadema. Kinachofanyika sasa hivi Bavicha ni kujaribu kufanya yani wanajaribu kama kudanganya watu kwamba Watanzania wanataka jambo fulani wakati ni hitaji lao la chama cha siasa. Sasa ndugu zangu Bavicha, hasa John Pambalu mwenyekiti wa Bavicha, naomba nikwambie kitu kimoja.
Tunapoenda kwenye uchaguzi, maana yake huwa tunafanya kitu kimoja. Kila chama kinakuja na ilani yake na kitu gani kitafanya. Chadema mkoa na kipaumbele chenu cha katiba mkoa mmekiweka sawa, lakini tukija mwisho wa siku wananchi wanapiga kura kuona chama gani kiweke madarakani au ilani gani inafaa. Kama wananchi asilimia zaidi hizo walizokuwa wamepiga kura hawakuona kama katiba ni jambo lao la msingi, walipigia sehemu zingine. Kwa hiyo tunaona hawa wananchi, uchaguzi uliisha, na uchaguzi unapoisha kama vyama sisi tunabaki tu kama vyama. Kama kuna sehemu serikali inakosoa, tuongee bwana, hapa pana shida, rekebisheni hivi. Lakini hatuwezi tukaanzisha jambo ambalo halipo. Yaani kwa mfano sasa hivi tukisema nao chama fulani labda cha kafu waamke tu asubuhi kwa sababu tunataka wazee wote nchi nzima waanze kulipwa. Hiyo ajenda inakuwa ya kitaifa. Tutasema wananchi wanataka. Itoke chama kingine cha NLD labda wanasema tunataka labda leo kuanzia kesho labda tunataka matibabu yawe bure kwa mtu yoyote. Kwa hiyo hatuwezi, lazima tuende kwenye vitu ambavyo vimewekwa kwenye ilani. Huu ni usomi wa aina gani wanaotumia? Yaani itakuwaje katikati ya uchaguzi tu, yaani katikati ya temu ya rais mmoja ambaye ametoka kuapishwa juzi tu, hajamaliza hata mwaka, na anatekeleza ilani ambayo inabidi iende kwa miaka 5, na hiyo ilani haijaindicate jambo la katiba. Mtu anaamka anasema kwamba wananchi wanataka katiba. Basi hao wananchi kama walikuwa wanataka katiba, wangetuonyesha kwenye uchaguzi kwamba wanataka ilani yenye katiba. Kwa hiyo hiyo jambo tunaomba huo mjadala ufungwe, kwamba tuendelee na mambo mengine. Tunachojua wao hawako tayari kukaa meza moja kwa ajili ya kujenga utaifa. Tumeona mama yetu baada tu ya kufungua lile bunge alisema ana nia njema kabisa kukutana vyama vya siasa ili sasa tutoke kwenye siasa zile za uchaguzi za kupakana matope, tuende kwenye siasa za kujenga taifa letu liweze kunini kuinuka. Hakujali itikadi za chama. Baada ya kusema hivyo, kabla hajaleta au watu hawajaenda kukutana, tumeona Chadema wameanza mikutano, mara tunataka katiba mpya, mara tunataka haki za watu, mara wafungwa wote watolewe. Haiwezekani kila siku mtu anapoamka tu chama kinaamka kinasema kinataka hichi kinataka hichi. Ina maana hawajui kazi ya ilani yao. Chadema na kamati yao iliandika ilani. Sasa watu waambie walikuwa wale watu wana kazi gani kama kumbe inawezekana ukawa unaleta ajenda tu ambazo ziko nje ya ilani na mambo yanaenda. Kwa hiyo hatutaki mambo ambayo hayakuwepo kwenye ilani yakatekelezwa sasa hivi. Tunachotaka wao waje watuambie kwenye shida ya maji tunatoka vipi. Tunachotaka waje watuambie kwenye mikopo ya vijana tunaboresha vipi watu wapate mikopo na waweze kunufaika. Tunachotaka watoke watuambie tunapelekaje umeme vijijini. Tunachotaka watoke watuambie miradi ya SGR tunaimalizaje. Tunachotaka watoke watuambie mradi wa Rufiji tunaumalizaje. Hiyo ndo tunayotaka. Lakini sio mtu aje analeta kitu ambacho hakipo, automatic wanakuja kudai kitu ambacho hakipo. Hilo fungu la katiba linatoka wapi? Katiba imetoka kupitishwa juzi. Tumetoka kupitisha bajeti. Kuna bajeti yote imeenda pale, Waziri Mwigulu amesema kiasi fulani kitaenda kwenye kushughulikia katiba. Kwa hiyo kama ni wasomi wanajua kabisa katiba imepita bajeti hata ya juzi 2021/22 haina neno la katiba. Hakuna fungu hata senti 5 imetengwa kwa ajili ya kwenda kushughulikia masuala ya katiba, aidha kukusanya wananchi. Unakuwaje wewe chama cha siasa ambao unajiita chama cha siasa, unakaa unaita wananchi unasema kwamba wanataka katiba mpya? Hiyo katiba ukienda kufanya nini? Tunatoa fungu wapi? Na hao hao ndio wa kwanza kusema serikali iweke allocated kitu kilichopeleka, yani kama wana fungu fulani la kwenda kutumia kufanya labda bima ya afya, kama wana fungu fulani la kusaidia labda wastaafu, liende huko huko, lisiendekezwe kwenye jambo lingine. Sasa leo wanataka serikali tena iende kwenye katiba, ina maana wanataka serikali ivunje katiba yetu, alafu wao tena waje warudi kwamba inakuwaje imekuja kuleta swala katiba ambalo halipo kwenye ilani yenu, lakini pia halipo kwenye bajeti ya mwaka ilivyokuwa imepitishwa. Kwa hiyo sisi kama sisi hatujasema hatuoni umuhimu hivyo vitu, lakini tunaona kwa uhitaji wetu wa sasa hivi tuache kwanza mama alete maendeleo ambayo yalikuwa anakusudiwa kufanya, ili jambo la katiba litakuja kwa muda unaotakiwa kuja. Kuna uchaguzi 2025, inaweza kuwa ajenda tu akaja nayo, wananchi wakielewa chama kitakachokuja na hiyo ajenda itaendekana, lakini hatuwezi tukaleta katiba katikati ya temu ya rais ambaye kwenye ilani yake hakunadi hicho kitu. Naomba tumalize hilo jambo la katiba. Jambo lingine kubwa sana, naomba niwasihi vyama vingine. Sisi kama TLP mnatukumbuka sana, mapema sana mwaka jana kamati yetu kuu ilikaa na chini ya mwenyekiti wetu Dr. Agostino Lyatonga Mrema, tulikaa kabisa tukaona kwa mwenendo serikali ilikuwa inafanya kazi kwa kipindi kile, tuliona tuwaunge mkono kwa upande wa urais ili wakaendelee na yale mawazo ya kwao ya kujenga taifa. Lakini kwenye upande wa wabunge tuliweka watu kwa sababu tulijua kuna baadhi ya majimbo watu hawakufanya vizuri. Kwa hiyo tuliweka wagombea. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mgombea pia, niligombea ubunge. Kwa hiyo kinachotakiwa kutokea pale vile baada ya uchaguzi kuisha, yule mtu tulikuwa tumempigia kula, bahati mbaya tulikuwa tumempigia kampeni, alishinda. Alivyokuwa ameshinda ndo chama chake kinachoenda kutekeleza hii ilani. Kwa hiyo kwa maana nyingine tunaomba wajifunze kwetu basi. Maanake tunavyodai kila siku demokrasia, utaifa ni kama ule. Ukiona mtu anafanya kitu kizuri, jana ulimwambia mtu afui nguo vizuri, leo amefua vizuri, basi kamsifie. Tunachotaka ni hicho. Na sisi tulionyesha kwa vitendo, ni chama pekee ambacho kilitoa Chama chake kwa nafasi ya urais hatukusimamisha mtu, tukasema kwa mtu anayefanya jambo zuri aendelee, na ndo tunachokisimamia hadi sasa hivi. Ile miradi ambayo ilianzishwa bado haijakamilika. Miradi tuliyopigia kelele kote sehemu zote bado haijakamilika. Leo tunakujaje tunaanzisha swala la katiba? Kwa hiyo hiyo kitu hakipo kabisa, na tunaomba wakitolee ufafanuzi kwa wananchi na wao wasitumie wananchi vibaya. Huyo John Pambalo tunasikia kesho kutwa anaenda kukutana, sijui wana kongamano la vijana, sijui wanataka sijui kwamba wanaita Katiba Day. Tunataka wamalize hiyo kazi yao, na sisi tutakuja kuwajibu kwamba tuwaambie sasa sisi kwa sababu ni vijana, tuwaambie ajenda yetu ya vijana ya kitaifa ni ipi. Hatuwezi tukapelekeshwa. Leo amekuja mwenyekiti wako wa taifa na kuja na ajenda fulani ya katiba, huwezi kujua na maslahi gani. Leo vijana unaenda kuoni, tuna vijana wangapi hapo mtaani hawana ajira?
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Atupigie nambari ya simu 0654 77 39 67 au 0687 4 05. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.